Kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu na msomaji ni Leonard Mubali.
Shukran Regina. Amri ya kuhamishwa kwa watu wanaoishi katika maeneo yaliyokumbwa na moto wa nyika huko Los Angeles katika vilima vya Hollywood magharibi limeondolewa baada ya mamlaka kujiridhisha kwamba moto huo umedhibitiwa. Maofisa wa polisi katika jiji la Los Angeles wamearifu kwamba zaidi ya majengo 9,000 yameharibiwa na moto huo wa nyika na kwamba huenda idadi ya vifo ikaongezeka. Shadrack Mwansasu na taarifa zaidi.
Pamoja na kuondolewa kwa amri ya kuwahamisha watu katika maeneo hayo, lakini bado idara ya Los Angeles imewataka watu kuwa waangalifu katika kurejea katika makazi yao. Awali baadhi ya wakazi wa eneo hilo wapatao 15,000 walitakiwa kuondoka kwa sababu ya moto huo na joto jingi lililosababishwa na moto uliokuwa ukiwaka katika maeneo matano tofauti karibu na maeneo hayo. Moto katika eneo hilo la mlipuko ya Hollywood ambalo ni eneo la kihistoria la jiji hilo ulianza siku ya Jumatano.
Mahakama ya juu nchini Marekani imekataa ombi la dakika za mwisho la Donald Trump kutaka kusitisha hukumu dhidi yake hii leo siku ya Ijumaa katika kesi inayomkabili ya uhujumu uchumi. Trump alipatikana na hatia ya kugushi nyaraka kwa lengo la kuficha kiwango halisi cha malipo kiasi cha dola 130,000 kwa mwigizaji nyota wa filamu Stormy Daniels kama gharama za kisheria mnamo mwaka 2016. Bunge la Lebanon limemchagua mkuu wa majeshi Joseph Aoun kuwa rais mpya ambaye anachukua nafasi iliyoachwa wazi kwa miaka 2 sasa. Katika maoni yake ya kwanza, rais mteule huyo ameahidi kuijenga upya Beirut na kusini mwa Lebanon baada ya vita vya Hezbollah na Israel. Jenerali Aoun pia amesema atalenga kuhakikisha serikali inadhibiti silaha zote.
Ahadi yangu ni kutekeleza jukumu langu kama mkuu wa majeshi na mwenyekiti wa Baraza Kuu la Ulinzi, ambalo kupitia hilo nitafanya kazi kuthibitisha haki ya serikali juu ya uchukuaji wa silaha.
Na wafuasi wa kiongozi wa upinzani nchini Msumbiji Venancio Mondlane wamejeruhiwa wakati polisi walipokuwa wakiutawanya umati wa watu waliokusanyika kumlaki kiongozi huyo baada ya kurejea kutoka uhamishoni. Mondlane aliondoka nchini humo kutokana na madai kuwa maisha yake yapo hatarini baada ya uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba mwaka jana ambao ulidaiwa kuwa na utata pamoja na kusababisha maandamano makubwa. Rais mteule Daniel Chapo anatarajiwa kuapishwa wiki ijayo. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Leonard Mubali. Unasikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Unaweza pia kutusikiliza kupitia redio washirika mbalimbali kama vile Count FM na Mwanedu FM kule Kenya. Tanzania tunasikika kupitia Radio 1, Radio Free Africa na kupitia Radio 5 kule Arusha. Nchini Uganda unaweza kutusikiliza kupitia Radio Lira na Radio Kitara, na ukiwa kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tusikilize pia kupitia Radio Muungano Beni. Pia unaweza kuepokea matangazo haya kwenye tovuti ya bbcswahili.com ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Kwa kuanza yale tuliyokuandalia, maofisa katika jiji la Los Angeles wanasema kwamba zaidi ya majengo 9,000 yameharibiwa na moto wa nyika unaoshika kasi katika jiji la California na kutahadharisha kwamba idadi ya vifo inaweza kuongezeka. Timu za kugundua mabaki ya binadamu ziko tayari kufanya uchunguzi mara tu maeneo yatakapothibitishwa kwamba yako salama. Skola Kisanga na maelezo zaidi.
Moto huo mkubwa zaidi wa nyika katika eneo la mashariki na magharibi mwa mji huo bado haujadhibitiwa, ingawa zimamoto wameweza kuzima mioto midogo midogo, ikiwa ni pamoja na moto ambao ulitishia kuteketeza makao makuu ya utengenezaji wa filamu nchini Marekani, Hollywood. Makadirio ya uharibifu yameongezeka hadi dola bilioni 135. Wanajeshi 400 wa kikosi cha ulinzi cha taifa wamepelekwa kuweza kusaidiana na jeshi la polisi, wakati ambapo kumeripotiwa pia uporaji. Inaelezwa kwamba kuna hatari zaidi kufikia maeneo mengi yaliyoathirika sana, huku idadi ya vifo huenda ikaongezeka. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari, meya wa mji huo Karen Bass anasema kwamba katika baadhi ya maeneo wafanyakazi wa zimamoto waliweza kukabiliana na moto huo.
The winds have allowed for air.
Anasema upepo umepungua kidogo na kuwezesha zoezi la kuzima moto, na hiyo imesaidia pakubwa sana katika kudhibiti moto ulioenea mpaka Hollywood na eneo lote jana usiku. Na kufikia saa 1:30 asubuhi leo, amri ya kuhamishwa huko Hollywood imeondolewa. Watu wa Los Angeles wameshirikiana, jamii hii imesimama pamoja na wamefanikiwa kuhamishwa, na watu hapa wanapaswa kuendelea kuchukua tahadhari.
With caution.
Moto huu wa nyika ni mbaya zaidi kuwahi kushuhudiwa katika mji wa Los Angeles. Mkazi huyu anasema imekuwa ni ngumu sana yeye kuweza kujiokoa kutoka eneo hilo.
It's literally like
Ni kama ilivyo pale juu Runyon Canyon. Ninakwambia, nilikuwa naangalia habari, nikaangalia nje dirishani, naona moto ukaja mpaka machoni mwangu, yaani ghafla nikaona kama nakuwa kipofu. Kwa hivyo nikakimbia kuvaa viatu, ambapo niliishia kuvaa mguu mmoja tu. Nikaanza kukimbia huku nasema, "Ee Mungu nitetee mimi kwa kadri ya uwezavyo."
Lord, carry me far as far as you can.
Amri ya kutotoka nje imepangwa kutangazwa katika baadhi ya maeneo baada ya polisi kukamata watu 20 kwa kupora nyumba zilizoathiriwa na moto. Vikosi vya zimamoto vimemwambia mwandishi wa habari wa BBC kwamba wana upungufu mkubwa sana wa maji. Kufikia sasa karibu watu 140,000 wamekimbia makazi yao na watano kupoteza maisha, huku kukiwa na hofu kwamba huenda miili mingi zaidi ikapatikana.
Ni taarifa yake Scholar Kisanga. Serikali nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imefuta vibali vya kazi nchini humo vya waandishi wa habari wa Al Jazeera kwa madai ya kurusha hewani mahojiano ya mmoja wa viongozi wa kundi la M23, kundi ambalo serikali inalichukulia kama kundi la kigaidi. Hatua hiyo inakuja huku taifa hilo likiendelea kupambana na kundi la M23 ambalo lilizuka upya takriban miaka 3 iliyopita, kundi ambalo kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa linadaiwa kuungwa mkono na Rwanda, madai ambayo Rwanda mara zote imekuwa ikiyakanusha. Mbele Chimsoshi anaarifu zaidi.
Hatua hiyo ilitangazwa katika mkutano maalum kati ya wanahabari. Lengo zaidi ni kuzuia kuleta hofu miongoni mwa raia wakati nchi iko katika vita. Serikali ilitoa onyo kwa vyombo vingine vya habari ambavyo vimepatia nafasi waasi wa M23 ambao kwa mujibu wa serikali ni wagaidi. Patrick Muyaya ametuma chombo hicho cha habari cha Al Jazeera kutumia mtu asiyekuwa mwanahabari ambaye pia hana vibali toka kwa serikali ya Kongo ya kufanya mahojiano na kiongozi mmoja wa kundi la M23.
J'ai décidé, après évidemment discussion analyse avec mon équipe, de retirer les accréditations accordées aux journalistes d'Al Jazeera.
Amua baada ya majadiliano na timu yangu kuondoa vibali vilivyotolewa kwa waandishi wa habari wa Al Jazeera.
Parce que à cette chaîne d'avoir des journalistes accrédités localement qu'il faut, lorsqu'il faut faire une interview, recourir à une chercheuse qui est militante.
Wanatumia mtafiti ambaye pia ni mwanaharakati kufanya mahojiano na magaidi, jambo ambalo halipaswi kufanywa kwetu.
C'est l'exemple de ce qu'il faut jamais faire, de donner la parole à des terroristes pour nous.
Katika mkutano huo wa mataifa ilifichua uwepo wa karibu wanajeshi 4,000 wa Rwanda katika ardhi ya DRC.
En tant qu'État membre des Nations Unies, le Rwanda a bombardé des écoles, des camps de déplacés.
Kama mwanachama wa Umoja wa Mataifa, Rwanda haina haki ya kushambulia nchi yetu na tutaacha kukumbushana.
Et nous n'allons pas arrêter de le rappeler, posé et observé par les pays partenaires. C'est pour cela que nous menons un plaidoyer envers tous les partenaires et en particulier les membres permanents et non permanents du Conseil de sécurité pour montrer justement les violations du Rwanda par rapport à ce droit international.
Sheria lazima iwekwe na kuzingatiwa na washirika pia. Hii ndio sababu tunaomba washirika wote, hasa wanachama wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, kuonyesha kwa usahihi ukiukaji wa Rwanda kuhusiana na haki ya kimataifa. Cha muhimu ni kwamba tunachukua nchi hizi zote kama mashahidi na wanashindwa kutimiza wajibu wao kulingana na sheria za kimataifa.
Ce qui est important, c'est que nous prenons tous ces pays-là pour témoins et nous n'allons pas arrêter devant le droit international.
Msemaji wa jeshi Jenerali Sylvain Ekenge alisema ya kwamba katika uwanja wa mapambano jeshi la Kongo FARDC limefanikiwa kunyang'anya miji kadhaa ambayo yalikuwa yakidhibitiwa na waasi wa M23.
Démocratique du Congo leur ont infligé fonction de tous les moyens qu'on a, les moyens aériens, les moyens terrestres, l'artillerie, ils ont perdu du terrain.
Mapambano yanaendelea. Adui alipata hasara kubwa ya vifaa na vikosi. Tunahakikishia raia wa DRC na jeshi litashinda.
Partout, l'ennemi a connu d'importantes pertes en hommes et en matériel.
Tutawafukuza magaidi katika nchi yetu. Tutashinda vita hii kwa sababu maeneo haya yote waliyoyadhibiti ni yetu.
De toutes les façons, de notre territoire, les terroristes.
Rwanda hadi sasa imeendelea kukanusha madai ya kuchangia katika mgogoro wa mashariki mwa Kongo, lakini imetuhuma Kongo kutumia kundi la FDLR ambalo limetuhumiwa kuhusika katika mauaji ya kimbari ya Rwanda.
Ni Mbele Chimsoshi. Upinzani nchini Venezuela umesema kiongozi wake Maria Corina Machado ameachiliwa huru baada ya kuzuiliwa kwa muda mfupi. Bi Machado alizuiliwa mjini Caracas baada ya kujitokeza kutoka mafichoni kwa lengo la kuja kuongoza maandamano kupinga kuapishwa kwa Rais Nicolas Maduro hii leo. Akizungumza kupitia televisheni ya taifa, waziri wa mambo ya ndani wa taifa hilo Diosdado Cabello amesema taarifa za kukamatwa kwake ni za uongo.
Ella está loca porque nosotros la capturemos.
Anatamani sana sisi kumkamata, kwa serikali kumkamata, kwa sababu huo ndio mpango wake wa kuwaambia ulimwengu nilikamatwa na kuona dunia ingelichukuliaje hilo, lakini hakuna chochote. Na alipoona hajafanikiwa lengo lake, alitoka na kuanza kurekodi video kuhakikishia watu kwamba yupo salama na kwamba alikuwa amepoteza mkoba wake wa bluu tu.
Que se le ha perdido su cartera azul.
Kiongozi wa upinzani Maria Corina Machado ametoa wito kwa watu kuingia mitaani akimuunga mkono Edmundo Gonzalez ambaye anasema alikuwa mshindi halisi wa uchaguzi wa mwezi Julai. Wafuasi hawa wa upinzani wanasema kamwe hawatokata tamaa.
Sikuwahi kukata tamaa, ni kwamba sina uhakika kwamba hili ni la leo au kesho, lakini naamini hili itatokea na lazima kutokea, kwa sababu kama huna malengo, kuna muda utatamani sana kuyatimiza. Mambo mengi yametokea Venezuela na masharti mengi yametolewa ili kutokea mabadiliko ya kihistoria.
Kwanza kabisa nimeitika wito kutoka kwa kiongozi wetu Maria Corina Machado. Pili, kwa sababu nataka kutetea kura za Wanavenezuela wote. Zaidi ya Wanavenezuela milioni 7 walipiga kura ya mabadiliko na tunataka hilo liwe la kweli. Lakini tatu, tunapaswa kufanya kila tunaloliweza kwa kiongozi wetu na rais wetu Edmundo Gonzalez kurejea nchini na kuchukua madaraka.
Serikali ya Nicolas Maduro imepeleka maelfu ya maafisa wa polisi mjini Caracas ambako bunge la taifa linaloungwa mkono na serikali linapanga kumwapisha Maduro kwa muhula wa tatu madarakani. Maduro mwenye umri wa miaka 62 alitangazwa mshindi wa uchaguzi wa urais uliofanyika mwezi Julai mwaka wa jana, lakini upinzani na nchi nyingi ikiwemo Marekani zinayakataa matokeo hayo kuwa ni ya udanganyifu na kumtambua mgombea wa upinzani aliyeko uhamishoni Edmundo Gonzalez kuwa ndiye rais mteule. Naam, kwa sasa tuelekee viwanjani kwake Shadrack Mwansasu.
Nam, asante sana Regina Mziwanda. Ni kwamba kwenye michuano ya FA Cup katika raundi ya tatu, England Sheffield United wakicheza na Cardiff City wamechapwa 1-0, Everton wao wakishinda 2-0 dhidi ya Peterborough United na Fulham wakatakata na ushindi mnono wa bao 4-1 ukiwachapa Watford. Leo hii Ijumaa, Wycombe Wanderers wao watakuwa wakicheza dhidi ya Portsmouth na Aston Villa wao watamenyana na West Ham United. Nchini Hispania katika Super Cup, Real Madrid wakiwa nyumbani wakicheza na Mallorca wameshinda 3-0 kwa mabao ya wachezaji Jude Bellingham pamoja na Rodrigo Silva na goli la kujifunga kwa Mallorca kupitia mchezaji wao. Kwenye ligi kuu ya soka ya Hispania La Liga leo hii Rayo Vallecano wanacheza dhidi ya Celta Vigo. Ujerumani Bundesliga, Borussia Dortmund wao ni wenyeji wa Bayer Leverkusen, na kesho Jumamosi Deportivo Alaves wao watakuwa wakicheza dhidi ya Girona na Real wao watakuwa wakicheza dhidi ya Real Betis na Espanyol wao ni wenyeji wa Leganes, huku Sevilla wao wakichuana na Valencia. Katika taarifa zingine kuhusu mpira wa kikapu nchini Marekani ni kwamba timu ya Los Angeles Lakers imeahirisha mechi yao ya leo hii Ijumaa ambayo ilitarajiwa kucheza dhidi ya Charlotte Hornets ili kutokana na janga la moto uliotokea katika eneo hilo. Timu ya NHL ya Los Angeles ambayo inapatikana katika eneo hilo ambayo inafahamika kama Los Angeles Kings ambayo pia inacheza kwenye Staples Arena iliahirisha mkutano wao dhidi ya Calgary Flames ambayo ilipangwa kufanyika siku ya jana Alhamisi. Kikosi cha wazimamoto hao huko Los Angeles unaendelea kupambana na moto huo katika vitongoji vya jiji. Asante. Mwisho wa dondoo za kimichezo asubuhi ya leo.
Naam, shukran.